Nao wadau katika sekta ya elimu wanaitaka serikali ya kaunti ya Migori kuwekeza katika teknolojia ya kisasa katika vituo vyote vya mafunzo ya kiufundi ili wanafunzi hao wapate ujuzi unaokidhi mahitaji ya sekta mbalimbali. Idadi kubwa ya vituo vya mafunzo ya kiufundi bado vinatumia teknolojia ya zamani katika kozi mbalimbali. Naibu meneja katika kituo cha mafunzo ya kiufundi cha Kabab, Frederick Otieno, alisema baadhi ya vifaa wanavyotumia kuwafunza wanafunzi ni vya zamani na wanafunzi hao pia wanahitaji kufunzwa upya kuhusu ujuzi wa kisasa.
In terms of training materials and also the machineries that could be used in developing the skills, we are also requesting the county government if they can find a way to source for us the modern equipment that can also go hand in hand with the Vision 2030.
Say I want to encourage students who have finished Form 4 and even the ones that have dropped at class 8. We don't want to limit it to Form 4, to join our vocational training centers to continue with their skills development. It is an honor that we have a governor who is interested in bridging the gap of unemployment. And this is one sure way that as Migori County, working with other development partners and other like-minded organizations, we can be able to bring our county to the level of national and international.